Nimefanikiwa kutazama hii series ya The Polygamist kutoka South Africa na nimemaliza episode zote 22 ndani ya usiku mmoja. Imenibidi nikeshe ili niweze kuimaliza hii series. Kiukweli it's one of the best series. Kwanza kabisa mimi na watu wa South Africa tuko damu damu. Mimi napenda sana series za South Africa, napenda sana movies za Nigeria. Kwa wale ambao wanafuatilia recaps zangu YouTube watakuwa wanafahamu jinsi ninavyofanya recaps za movies za Nigeria. Lakini hii series ni series fulani ya kipekee, nimeipenda kwa sababu ni zile series ambazo zinagusa maisha halisi ya Mwafrika. Yaani ninaposema maisha ya Mwafrika namaanisha kwamba sisi wa Afrika tumeguswa direct na hii filamu. Na kwa 90% familia nyingi za Kiafrika zinaishi maisha yaliyopo kwenye hii filamu ama hii tamthilia. Sema ni kwamba tu kuna baadhi ya watu wameichukia kwa sababu inaweza either inawagusa ama imebezi upande mmoja. Yaani kuna mtu mmoja kaonekana ni mbaya na kuna wengine wameonekana wanaonewa kwenye hii story. Mimi sitakusimulia hii story, nitakupa synopsis kwa kifupi tu. Hii story inahusu familia ya Mr. Jonas. Jonas ni kijana ambaye alikuwa ni tajiri, miaka almost 45, tajiri mwenye uwezo mkubwa sana, lakini ule utajiri aliupata kutokana na jitihada za yeye na mke wake ambaye anaitwa Joyce. Lakini katika kuishi na mke wake anakuja kuingia kwenye penzi na mwanadada Matipa, ambaye yule Matipa alikuwa ameenda pale kwa lengo la kama vile kutafuta mali za yule jamaa. Lakini tunakuja kurudishwa kwamba kwenye story ni kwamba kumbe mshikaji aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Esi. Huyu Esi kwenye hii story toka inaanza mpaka almost episode ya 10 na kitu kule, tunafahamu kwamba ni mke wa kaka yake Jonas ambaye anaitwa Mageshi. Lakini kumbe Mageshi ameishi pale kwa kuigiza tu kama mume wa Esi, kumbe Esi ni mke wa Jonas kiukweli ukweli, na mke ambaye walifunga naye ndoa na ana watoto wawili ambaye ni Freedom pamoja na Sara, lakini Sara ndiye mtoto wa Jonas. Kwa hiyo Jonas anakuwa anaenda kwa kujiiba kwa Esi, anakula vitu, anarudi nyumbani. Familia nzima haijui. Sara pamoja na Freedom wanafahamu kwamba Jonas ndiye baba wa ile familia, na Mageshi amekuwa akiishi pale kama kupretend. Sasa hii story inakuja kuescalate baada ya Jonas kuja kupata ukimwi kutoka kwa mwanamke ambaye hatukujua alipata ukimwi kwa nani. Baadaye akaja akaisha sana akakonda akiwa kitandani, ndo mke wake anakuja kumwambia ukweli kwamba kuna siku niliwahi kuja kwako nikachoma nyumba bahati mbaya wakati nimekuja kufumania wewe na Matipa. Nilivyoenda gerezani kuna mwanamke nilikutana naye ambaye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo huyu mwanamke nilimlipa ili aje akuambukize wewe virusi vya ukimwi kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana ngono. Yaani wewe kilichokuua ni mapenzi yako dhidi ya ngono ndio yamesababisha mpaka umekufa. Kwa hiyo uliniambia mwenyewe kwamba ili niweze kuondokana na wewe ni mpaka utakapoenda kaburini. Kwa hiyo nimeamua kukuletea mtu ili aweze kukumaliza uwawe na kitu ambacho unakipenda. This is the very short story, lakini series ni ndefu na ni na mambo mengi ya ndani ya series, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Mimi nataka nizungumzie katika mfumo wa story, characters pamoja na production. Kwanza kabisa production ni top notch. Ukiangalia quality ya videos, jinsi ambavyo wametumia shots kali, ukiangalia jinsi ambavyo depth of field imetumika kwenye hii series ni noma. Ukiangalia color grading iliyofanyika unaweza kujua kwamba hii ndio aina ya drama tunazozihitaji. Hii ndio production ambayo tunaikosa kwenye baadhi ya series na movies zetu ambazo tumekuwa tukizoea siku zote. Lakini pia tukiangalia character development, kwanza hii series imetengenezwa kutoka kwenye kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 2012 na mwanamke kutoka South Africa. Na hicho kitabu hakikuwahi kiliuza sana, lakini hakikuwahi kupata mwandishi mzuri wa kuweza kukihamisha kwenda kwenye filamu ama series mpaka kilipokuja kutengenezwa na Netflix. Hii series opening yake inaonyesha kuna samaki pamoja na ndege wanagongana, halafu yule ndege anammeza samaki. Kwenye interview mwandishi alisema kwamba the reason why ametumia opening ya design ile ni kwamba hii series inaelezea kuna watu wanaotoka katika jamii tofauti tofauti, yani watu wanaotoka dunia tofauti tofauti wanajaribu kuishi kwenye dunia moja, yani kwenye ulimwengu mmoja. Ndio ile picha ya samaki pamoja na ndege wanajaribu kusurvive katika mazingira sawa, lakini haiwezekani, kuna mmoja lazima atamtafuna mwenzie. Na siku zote kati ya ndege na samaki ambaye yuko powerful ni ndege, ndio maana ndege anakuja kummeza yule samaki. Hiyo ndio maana ya ile opening ya hii series. Lakini tukija kwenye character development, kuna Jonas, kuna Matipa, kuna Joyce na kuna S. Halafu kuna Mageshi. Jonas ni one of the very selfish guy ambaye huyu jamaa yeye ni mwanaume ambaye anapenda ngono. Kwa sababu tukisema kwamba ni mwanaume ambaye anapenda wanawake tutakuwa muongo. Anapenda ngono. Yaani yeye kila kinachopita mbele yake lazima apite nacho. Yaani anatamani kupita nacho. Ndio maana kuna tweet moja nimeiona watu wanasema ilikuwaje yule dada mfanyakazi mle ndani alipona akuliwa na Mr. Jonas. Jonas yeye alikuwa anatamani kila mwanamke anayepita mbele yake awe wa kwake. Na ndio maana hata tulipokuja kwenye flashback wakati bado yupo kijana alikuwa ni mtu wa totals. Sasa tunakuja kwenye karakta ya Joyce. Joyce ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana. Ameweza kuvumilia magumu yote ya mume wake mpaka kufikia sehemu kukata tamaa na kusema basi mimi naachana na hii ndoa. Lakini the moment anasaini talaka Ndio the moment mume wake anabadilika na kuanza kumtreat vizuri. Kumbe backstory, mume wake anakuja kumletea mwanamke ambaye yule mwanamke tayari ana mapacha. So tayari tunakuja kugundua kwamba kumbe jamaa Jonas ana familia zaidi ya tatu, ambazo familia ya kwanza wako watoto wa kiume, yuko watoto wa kiume wawili ambaye mmoja ni mkubwa na mwingine ni mdogo kabisa wa mwisho, na mtoto wa kike mmoja. Lakini kwenye familia nyingine ana mtoto wa kike ambaye anaitwa Sara katika familia ya Ese, na sasa hivi anakuja kugundua kwamba ana watoto wengine mapacha kwa mke wake Matipa. Baada ya kuwa Joyce amemkubali kwamba sasa wewe Matipa nakukaribisha kwenye familia uwe mke mwenza, nimekubali tu kuwa mke mwenza maana drama zimekuwa ni nyingi. Sasa tukija kwenye karakta ya Matipa, Matipa ni mwanamke ambaye ni wa kisasa, modern, ambaye tunaweza tukasema kwenye hii amekuwa portrayed kama gold digger, lakini mwishoni tukija kugundua kwamba ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli na Jonas. Alikuwa anataka tu abaki yeye peke yake, hataki kuwa mke mwenza, lakini mwisho wa siku haja kuingia kwenye uke wenza na maisha akamshinda, akaamua kuondoka na kumwachia mapacha Joyce ili aweze kuwalea. Halafu kuna binti mwingine ambaye huyu binti alikuwa anaitwa Lindai, ambaye yeye alikuwa ni rafiki yake wa mtoto wa Jonas, ambaye ni binti ambaye alikuwa akishinda kwenye ile familia mara kwa mara. Huyu binti anakuja kutembea na Jonas baadaye, baada ya kuwa Jonas waliokuta wakicheza mziki kwenye nyumba yao, walikuwa wametoka vacation, wakuta wameandaa house party kwenye ile nyumba wanacheza mziki. Hapo ndipo Jonas alipokuja kuvutiwa na yule binti na kuamua kutembea naye. Wakati huo anakuja kupata ukimwi akiwa tayari yuko na yule binti, na yule binti kuna wakati alipata ujauzito, alafu ule ujauzito ukatoka. Kwa mtu aliyetazama makini utagundua kwamba ule ujauzito haukutoka tu from nowhere. Ni kwamba Jonas aliona sasa hiki kizaazaa kinakuja kuwa kikubwa kwa sababu yule binti ni mjamzito, ana mapacha wengine wawili. Sara ameshatibua siri kwamba yeye ni mtoto wa Jonas. Kwa hiyo hii vuruga vuruga itakuja kumletea kesi nyingine. Akaamua kuna namna alimwekea kwenye kitu kwenye kinywaji, ndio maana ujauzito ukatoka. So Jonas ni mtu ambaye ana take advantage ya mabinti ama wanawake ambao ni dhaifu na wale wanaopenda maisha mazuri pamoja na fedha, which is the story ya maisha yetu ya Kitanzania kila siku. Tunayaona hii issue ya baba kuwa na familia zaidi ya tatu mtaani, it's a normal story to some families. Yaani kuna familia ndiyo maisha yao. Kama umeishi kwenye extended family utanielewa. Yaani kuna familia ni kawaida sana baba kuwa na wake zaidi ya wanne au watano, hata kama sio Waislamu. Kuna familia ambazo ni kawaida sana kusikia kwamba mimi ni mtoto wa nne kati ya watoto 15, upande wa mama upande wa baba. Kwa hiyo ni familia ambazo ziko extended. Huyu jamaa yeye ndo ametengeneza sasa hiyo familia, lakini katika mifumo ya siri. Hii filamu haijavutia wanaume kwa asilimia kubwa kwa sababu imemportray mwanaume kama kiumbe fulani ambaye anawanyanyasa wanawake. Lakini kuna karakta moja inaitwa Mageshi. Mageshi bwana, yeye huyu jamaa yeye alistopisha maisha yake yote ili aweze kuficha uovu wa mdogo wake. Na kuwa amekuwa akiishi kama kivuli kwamba ni mume wa Esi, hali ya kuwa yeye hakuwahi kuwa na mke wala kuwa na familia, lakini ameishi akipretend kwamba yeye ni mume wa Esi kwa muda mrefu ili tu amfichie mdogo wake Jonas maovu ambayo amekuwa akiyafanya na kuficha kwa familia kubwa kwamba tayari ana familia nyingine. Katika watu ambao mimi kwenye hii series wamenifurahisha ni watu wawili. Kuna Esi ambaye yeye alikubali kuolewa na mwanaume halafu akakubali kuficha ukweli kwamba yeye ni mke wa Jonas kwa miaka mingi. Akaishi na mwanaume akipretend kuwa ni mume wake, lakini kumbe ukweli unafahamika kwamba mumewe ni tajiri na ana mali nyingi na ana fedha nyingi. As long as alikuwa anampelekea allowance kila mwisho wa mwezi, kuna allowance ambayo Esi alikuwa anapewa, yeye alikuwa ameridhika na ile maisha na aliishi kwa siri. Lakini kuna mtu ambaye ni Mageshi. Mageshi pia yeye ameishi kwa kuficha siri ile ya mdogo wake kwa muda mrefu pasipokuwa na mke wala familia wala mtoto, akiishi kwa kupretend kwa familia ambayo ni fake, sio familia yake, na watu wakiamini kwamba ni familia yake. Hizi ni karakta ambazo ukiangalia kwa namna fulani zimetengenezwa kutuonyesha kwamba kuna watu wako tayari kusacrifice maisha yao kwa ajili ya watu wengine, wako tayari kusacrifice furaha zao kwa ajili ya furaha za watu wengine. Lakini Jonas tumeona kwamba ni mtu ambaye ni selfish. Joyce ni mwanamke ambaye ni jasiri na ndiye amekuja kumaliza mchezo mwisho wa siku. Lakini Matipa ni mwanamke ambaye ni mpenda pesa, maisha mazuri, na hawezi kumudu maisha magumu, na ndio maana aliwatelekeza watoto wake kwa Joyce ili waweze kulelewa. Na kuna other characters kama watoto ambao walikuwa wametengenezwa trauma, lakini kuna mtoto wa mwisho kabisa wa mtoto mkubwa wa kiume wa Jonas, tunajua kuona mwishoni alikuja kuwa kama babake, na yeye kila mwanamke anayemuona anataka kutembea naye. Hizi ni generational traumas ambazo zinaenda kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Yale malezi ambayo watoto tunawalea, tumekuja kuonyesha kwamba kuna namna fulani yanawaathiri wale watoto ambao wanatuzunguka kwenye jamii yetu. So ni series moja nzuri sana, kama una nafasi unaweza kaiangalia. Inaitwa The Polygamist. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. Nimejaribu kutoa review yangu kwa namna ambavyo mimi nimeiona hii series na namna ambavyo nimeipenda. Ni series nzuri kwa maisha ya Kiafrika na nakushauri uende ukaiangalie. See you next episode. Bye bye.